2 Timothy chapter 3 verse 16 inasema hivi: All scripture is inspired by God and is useful for teaching the truth, rebuking error, correcting faults, and giving instructions for right living.
Amen. Baba, katika jina la Yesu, bariki neno lako. Neema yako itutoshe na unene nasi kupitia kwa neno lako. Tembea kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, na katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Inasema neno la Mungu inafaa kwa mafundisho. Sema kwa mafundisho. Si useme kwa sauti.
Kwa mafundisho.
Basi nataka nikuhimize ya kwamba unahitaji mafundisho kupitia kwa neno la Mungu. Na ni kupitia katika mafundisho itakupatia kukomaa. Na ni kupitia katika mafundisho utaweza kushinda majaribu. Na ni kupitia katika mafundisho ya neno la Mungu itapata kukupatia mtisha katika neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni katika mafundisho ambayo inapatia kanisa kukua, inapatia mteule kukua, inapatia kila muaminio kukua. Ukiwa wewe ni wa kupenda Bible study, hakuna siku utakuwa nyuma kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Kama tuko pamoja sema amen. Kama unapenda mafundisho, neno la Mungu, nakwambia mafundisho itakupatia kukua. Mimi nilipokuja hapa nilitoka Mombasa nikiwa mwanafunzi, nikiwa new believer, nimeokoka na sijakuwa. Na wakati nilifika hapa nilijuta, nikasema ningekuwa nimeokoka kitambo. Kwa maana niliposhuhudia katika ushirika ulikuwa wa sijui Tuesday na Thursday. Nikasema kwamba nilikuwa nashiriki JCC Mombasa. Na kuna wapendwa wawili walikuwa nakuja hapa, mmoja alikuwa anaitwa Tony na Musili, na walikuwa natoka JCC, walikuwa fire na walikuwa na mafundisho. Sasa niliposema kwamba nilikuwa nimeokokea JCC, wakajua tumepata Musili na Tony mwingine hapa. Nikapewa kuhubiri, na sikuwa nimehubiri siku nyingine mahali popote. Na nikajuta nikasema kumbe ningeokoka kitambo nisome neno la Mungu singeingia katika hii shida. Lakini nilihubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nilifungua Yohana 10:10 hapo hapo tu. Si unajua Yohana 10:10 vile anasema, mwivi aji ila kuua, kuharibu na kuangamiza. Lakini Kristo alikuja tuwe na uzima na tuwe nao teletele. Nilihimiza hiyo. Na nakwambia watu walibarikiwa sana. Na kutoka hiyo siku nikasema nitadumu katika mafundisho ili na mimi siku nyingine nikiitwa nipate kutoa kitu ambao kinaweza saidia watu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hizi mafundisho zinafundishwa hapa, ukiandika notes unaweza fundisha mahali pengine. Kama wewe ulibarikiwa, unaweza enda tu ufundishe hiyo mafundisho mahali pengine na watu wapate kubarikiwa vile walibarikiwa. Haleluya. Teachings, mafundisho ni ya muhimu sana kwa mwaminio. Na hapa katika kanisa hii kuna mpangilio ya teachings. Kila mahali ni mafundisho. Ukitaka kukua utakuwa. Ukitaka ukuaji utakuwa. Kwa maana nafasi iko, opportunity iko ya kusoma na opportunity iko ya kufundisha. Kwa maana tuko na cell groups. Na hizo cell groups kiongozi huuliza nani atatupatia neno nini siku hiyo ingine ambao tutakuwa na fellowship. Kama ni Wednesday, Wednesday hiyo ingine. Unaona mikono hakuna juu. Ni opportunity Mungu amekupatia wewe ukapate kukua. Inatakikananga hiyo mikono inainuka juu mingi sana mpaka hata kiongozi anashindwa atapatia nani. Aseme wewe ulifundisha siku ile ingine, huyu ndiye hajachukua muda mrefu bila kutufundisha, yeye ndiye atatufundisha. Are you there? Bwana apewe sifa. Mafundisho ni neno la Mungu na ni ya muhimu sana. Ukiwa unadumu katika mafundisho kama vile wanafunzi wale wa kwanza walifanya katika Matendo ya Mitume, walidumu katika mafundisho na katika kumega mkate, na walikuwa na walifanya mambo ya ajabu sana. Kwa hivyo ukitaka ukuaji ni ukue mtu wa kufundishwa, uwe teachable. Ambia mwenzako kuwa teachable. Si umwambie tu, kwani unaogopa? Fundishika. Haleluya. Tunaenda ya pili. Ya pili ni rebuking.
Kukemewa. Neno la Mungu linakemea. Kuna watu hawataki kukemewa. Ukimkemea tu hivi shida imeanza tayari. Kuna watu hata Mungu akanipa ujumbe wao wa kuhatarisha jambo fulani,